Na kisa kimoja ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika Sulhul Hudaybiyah alienda katika mji wa Makka. Alipoenda katika mji wa Makka akafika pale, hakuwa na ufunguo wa Al-Kaaba. Ufunguo wa Al-Kaaba alikuwa naye Uthman ibn Abi Talha. Uthman ibn Abi Talha alikuwa ni mwenye kuumiliki ufunguo wa Al-Kaaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale hakutumia nguvu ya kwamba kwa sababu yeye ni mtume, aliweza kuwatuma watu wakaenda kuchukua ule ufunguo. Hatimaye akaupatua ule ufunguo, akafungua katika Al-Kaaba, akaingia na kufanya kile ambacho alihitaji kukifanya. Kisha baada ya hapo akaurejesha ufunguo kwa yule ambaye alikuwa ni mstahiki wa kurejeshewa. Wakati huo Uthman ibn Abi Talha alikuwa bado ni mshirikina, alikuwa bado si Muislamu, kwa maana alikuwa bado katika ujahilia. Kwa maana hapa tunaona ni umuhimu wa kurejesha amana kwa wale wastahiki, hata kama yule uliyeweza aliweza kupatia amana yake si Muislamu, si ndugu yako katika iman, kwa maana unarejesha amana hata kwa yule ambaye si Muislamu, tukifata kile ambacho alikifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah kwa Uthman ibn Abi Talha.